Na mtazamaji, mwelekezi wangu kwa jina Winnie mara kwa mara amekuwa akikashifu mji wa Mombasa. Anasema ni mji usiokwisha vituko. Sasa hii leo mzee mmoja alinusurika kifo baada ya kupata kichapo cha mbwa kwa madai ya kuwa ni mchawi. Wakazi wa eneo la Utange waliweza kumvamia mzee huyo na kumpiga kwa madai ya kusababisha kifo cha kijana mmoja aliyefariki asubuhi ya leo.
Na huku hayo yakijiri, polisi wanamsaka jamaa mmoja ambaye anashukiwa kumuua mpenzi wake kabla ya kutoweka jana usiku. Mwandishi wetu wa habari ambaye yuko Mombasa, Ferdinand Omondi, ana taarifa zaidi.
Ni picha zilizochukuliwa na kamera za simu zikimwonyesha mzee akiwa ameshapigwa kupindukia na wakazi waliokuwa na ghadhabu katika eneo la Utange, Mombasa. Aidha, mwanamke mmoja aonekana akijaribu kumwokoa mzee huyo huku raia wakitaka kummaliza. Kisa na maana ni kifo cha kijana mmoja mwenye umri wa miaka 16 anayedaiwa kufariki baada ya kula tende alizopewa na mzee huyu.
Mtoto wangu anasoma form 1. Mwenyewe amekuwa anaanza kuenda hata kibarua, hata kama kipanda akaleta hata kamia. Tatuambia na nani tena mimi mwanangu.
Kisa hicho kilitendeka Ijumaa iliyopita baada ya maombi msikitini ambapo Nyaga adaiwa kumhimiza Juma kula tende zake.
Alafu ule mzee Nyaga yule ambaye tena mwanangu tangu siku ya Ijumaa mpaka saa hii mwanangu anakesha kulia na ule mzee.
Hasa ndo juzi hapo ile akaanza kuumwa na miguu, alipomaliza kuumwa na miguu sasa ndo akaja mwili wote mpaka sasa amefariki.
Sasa hiyo tende hiyo basi ndio imemfurisha tumbo, ikamfurisha mikojo, akakuwa kojoa hakojoi, maji, chakula mepesi Ijumaa mpaka dakika hii amefariki, bado hajakula chochote.
Ajabu kubwa ni kuwa kuna madai kuwa mganga aliyetafutwa kumtibu Juma alitabiri kuwa angekufa ikiwa kafara haingetolewa kabla ya machweo ya Jumatano.
Yaani kufika jana saa 11 tulikuwa tunajua kwamba huyu kijana atatuacha. Kufika jana saa 11 kwa sababu ile mganga alisema huyu kijana ameweka mbuzi mbili. Na hizo mbuzi zilikuwa nizipelekwe jana, isifike saa 11, lakini jua likitua huyu kijana ni marehemu.
Sasa wakaaji wanaamini tende alizokula Juma zilikuwa za uchawi, ndiposa akafa. Polisi walimwokoa mzee na kumwondoa mahala hapo, huku baadhi ya wakaaji wakitaka kumchoma. Juma alikuwa katika kidato cha kwanza. Kwingineko hapa Mombasa, polisi wanamsaka jamaa mmoja anayeaminika alimuua mpenzi wake kabla ya kuvunja mlango na kutoroka. Rafikiye marehemu ambaye walikuwa wakiishi katika chumba kimoja mtaani Maweni Kongowea asema aliondoka chumbani usiku wa saa 5 kutafuta malazi badala ili kuwapa nafasi marehemu Mwende na mpenzi wake.
Hata mimi nimewacha akiwa naongea vizuri, mimi nikaenda kwa sababu walikuwa nasema watalala, mimi nikasema acha nini, nikatafuta mahali pengine nikalala.
Aidha, Evelyn asema alirejea asubuhi ya leo na kupata mlango umevunjwa na Mwende chumbani amelala haamki. Polisi wanachunguza mauaji haya na wanamsaka mwanamume huyo ambaye sasa ametoweka.
We suspect the injuries are on the stomach. We don't want to interfere with the scene before actually we have called people to collect some evidence.
Ferdinand Omondi, KTN, Mombasa.